Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama unafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema siri ya Yesu kushinda dhambi. Siri ya Yesu kushinda dhambi. Wiki hii ni wiki ya tatu, na kwa maana hiyo tunaangalia kipengele kipya. Katika wiki ya kwanza tuliona siri mojawapo iliyomfanya Yesu akaweza kushinda dhambi ilikuwa ni maisha yake yalitegemea neema ya Mungu iliyokuwa juu yake. Kwa kama ukusikiliza ile wiki ya kwanza, ni muhimu sana ukafanya namna hiyo. Wiki ya pili tukaangalia kwamba siri nyingine iliyomfanya Bwana Yesu akaweza kushinda dhambi ni kwamba wakati wote alikuwa ana ufahamu wa haki. Alikuwa ana ufahamu wa haki. Na nikaelezea kwamba Wakristo wengi wamejawa na ufahamu wa dhambi badala ya kujawa na ufahamu wa haki. Na kwa sababu hiyo wamejikuta wakishindwa katika safari yao ya Ukristo kila siku. Kwa hiyo pia ni muhimu sana ukasikiliza ile wiki ya pili. Na wiki ya tatu tunakwenda kuangalia eneo jingine ambalo lilimfanya Bwana wetu Yesu Kristo akaweza kushinda dhambi, akawa anatembea maisha ya ushindi kila siku. Na eneo hilo nitakuonyesha muda sio mrefu, kwa hiyo kaa mkao, tega sikio uweze kupata kile ambacho tutakizungumza. Kumbuka tu mafundisho haya yanapatikana pia katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp, na kwa maana hiyo kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza, lakini sio hivyo tu, na wewe mwenyewe pia umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho umekisikia. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao unafanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako, asante sana kwa uaminifu wako. Na kama umekuwa ni msikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na haufanyi maombi kwa ajili ya wasikilizaji wenzio wa vipindi vya Neema na Kweli, haufanyi maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, hebu tafakari kidogo uone kama unachokifanya ni sahihi, hasa ukizingatia kwamba tumeagizwa tufanye maombi kwa ajili ya watakatifu wote wa Efeso 6:18. Kwa hiyo ninaamini basi utafanya namna hiyo kama ulikuwa ufanye. Mwisho, namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio kila mwezi. Kwa hiyo nasema asante sana. Neema ya Kristo izidishwe kwenu ninyi nyote ambao mmekuwa mkijitoa kwa namna moja ama nyingine ili kuhakikisha kwamba kweli ya Kristo inafikia watu wengi zaidi. Baada ya kusema hayo basi nataka twende tujikumbushe kidogo, twende kwenye Waibrania mlango ule wa 4. Waibrania mlango ule wa 4, na tutasoma mstari ule wa 14 hadi mstari ule wa 15. Waibrania mlango wa 4 mstari wa 14 hadi wa 15. Neno linasema hivi: Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, ama tushike sana ukiri wetu. Na kama unakumbuka nilikueleza katika ile wiki ya kwanza, anapozungumzia neno ukiri anazungumzia neno homologia ama homologeo, na kwa maneno linamaanisha kusema, kuzungumza katika hali ya kukubali. Na katika muktadha wa Biblia basi maana yake ukiri ni kuzungumza katika hali ya kukubaliana na Mungu. Anasema kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Kwa hiyo anasema Bwana Yesu alijaribiwa katika mambo yote bila kufanya dhambi. Na Wiki ya kwanza tuliangalia kwanza mambo kadhaa kuhusiana na hili jambo, na of course tuliona kwamba Yesu ni mwanadamu, na pamoja kwamba alikuwa ni Mungu lakini hakutumia uungu wake, aliweka uungu wake kando, kwa hiyo akaishi kama mwanadamu wa kawaida. Na kwa maana hiyo tukaanza kuangalia basi ni mambo gani ambayo yalimwezesha yeye kuweza kushinda dhambi. Maana yake anasema alijaribiwa katika mambo yote bila kufanya dhambi. Na tunafahamu alijaribiwa katika maeneo matatu ambayo pia Adamu naye alikuwa amejaribiwa, katika tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Na kwa kweli Bwana Yesu alishinda. Sasa leo hii bado Wakristo wanasumbuliwa na haya maeneo matatu: tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Na haswa katika eneo la kiburi cha uzima kuna watu hata ukimwambia kweli kiasi gani hawezi kuikubali, kwa sababu kwenye either historia ya familia ya kwao ama kwenye huduma aliyopo hawaamini hivyo. Na kwa maana hata kama umemsomea kutoka katika neno la Mungu atapinga tu. Na hiyo inaitwa kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima ni nini? Ni kufanya maamuzi kinyume na neno la Mungu, ama kufanya maamuzi kinyume na kweli ya Mungu ama kweli ya Kristo. Kwa hiyo tuliona pia Bwana Yesu alijaribiwa katika maeneo haya matatu, lakini alishinda na hakufanya dhambi yoyote. Na kwa maana hiyo sasa tukaanza kuangalia okay, mambo gani yalimsababisha akaanza kushinda. Tukaona jambo la kwanza ni kwamba maisha yake yalikuwa yanategemea neema ya Mungu iliyokuwa juu yake. Ukisoma Luka mlango wa 2 mstari wa 40 tunaambiwa namna hiyo kwamba mtoto akakua akaongezeka katika kimo, akiwa amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Kwa hiyo ni neema iliyokuwa juu ya Bwana Yesu ndio ambayo aliitegemea katika kuendesha maisha yake ya kila siku, na kwa maana hiyo ikampa ushindi. Na tukaona kwamba neema hii ya Mungu inafundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia. Lakini pia neema hii ya Mungu inatupa uwezo wa kuweza kushinda dhambi. Ukisoma of course kwa Tito 2:11 hadi 12 na Warumi 6 mstari wa 14. Na tukaona pia uzuri wa kutegemea neema ni kwamba ukifika mahali ukakuta dhambi inapozidi, neema inakuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, haitakaa itokea hata siku moja dhambi ikawa ina nguvu ya kuweza kushinda hii neema ya Mungu. Hii neema ya Mungu mwisho wa siku itakuvusha, itakutoa. Kwa hiyo siri ni kujifunza namna ya kutegemea hii neema. Hiyo ndio siri rafiki. Na ndio maana nikasema kama wiki ya kwanza kuisikiliza, nenda kasikilize tena, kwa sababu watu wengi hawajui namna ya kutegemea neema ya Mungu. Sasa nitoa maelezo kuona sana nategemeaje neema ya Mungu. Kusoma Warumi 5:17 anasema wale wanaopokea wingi wa neema na zawadi ya haki watatawala katika uzima kupitia mwanadamu ama kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima ujifunze kila siku kujikumbusha kwamba neema ya Mungu iko juu yangu, kwamba leo navotoka napokea wingi wa neema pamoja na zawadi ya haki, na hiyo ndio ambayo naenda kutegemea katika shughuli zangu za kila siku. Na kwa maana hiyo ninakuwa nina ujasiri kwamba neema ya Mungu itanipa leo kushinda dhambi. Neema ya Mungu leo itanipa mimi kushinda katika maeneo yote ambayo nitakutana na changamoto. Neema ya Mungu itaniwezesha katika kutimiza majukumu yangu yote katika siku ya leo. Kwa hiyo lazima nianze kujikumbusha, na nitakapofika mahali nitakuwa nimefanikiwa, nimefanya jambo limekwenda vizuri, ndiye namshukuru Mungu kwa neema yake iliyonifanikisha. Unapofanya namna hiyo, maana yake ni kwamba unakuwa sio tu kwamba unafanya mazoezi ya kujikumbusha kwamba neema ya Mungu iko juu yako, lakini pia unakuwa umeachilia imani yako, na hivyo automatically ukiwa unategemea neema ya Mungu. Na kwa kadri utakavyokuwa ukitambua neema ya Mungu katika maisha yako, ndivyo ambavyo itazidi kuongezeka katika maisha yako, ndivyo ambavyo itazidi kuwa na ushawishi mkubwa katika maisha yako. Kwa hiyo ni juhudi ya makusudi ambayo tunaifanya kutambua neema ya Mungu katika maisha yetu. Nilikupa mfano mdogo, nikwambia kwa mfano, na Mungu amenipa neema ya kuweza kurekodi mafundisho kila siku, na kwa maana hiyo natengeneza vipindi, na kwa maana hiyo tunaweza tukazungumza neno la Mungu kila siku. Sio kila mtu anaweza kufanya anachokifanya. Kwa nini? Kwa sababu kuna neema ya Mungu iko juu yangu. Na kwa maana hiyo hutakaa unisikia hata siku moja nikijisifia kwamba mimi ni special. No, nafahamu ni neema ya Mungu inayotenda kazi pamoja nami. Neema hii ambayo sisi sote kila mmoja kufuatana na eneo ambalo ameitiwa alipewa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kila mtu neema ya Mungu iko juu yake, hata watu ambao hawajazaliwa mara ya pili. Ndio maana Tito 2:11 anasema neema ya iwaokoayo wanadamu wote, ama neema iletayo wokovu ama iwapatiayo wokovu imefunuliwa kwa wanadamu wote. Kwa hiyo neema ya Mungu juu ya watu wote. Sasa ni wangapi wanatumia neema? Sisi tuliozaliwa mara ya pili sio tu kwamba tuliachilia imani tukapokea wokovu kutoka kwenye hii neema, lakini pia kuna wengine tumeanza kujifunza kutegemea hii neema. Kwa Kwa hiyo naamini ukirudi sasa, sikiliza ile wiki ya kwanza. Unasema niliisikiliza, kasikilize tena. Unasema nilishaisikiliza tena, kasikilize tena. Unatakiwa usikilize mara ngapi? Walau mara 7. Na katika wiki ya pili tukaangalia kwamba Bwana Yesu pia aliweza kushinda dhambi kwa sababu alikuwa ana ufahamu wa haki. Tunaambiwa katika Matendo ya Mitume mlango wa 3, nadhani mstari wa 13 hadi wa 14, kwamba Yesu Kristo alikuwa nini? Anasema ni mwenye haki na mtakatifu wa Mungu. Mwenye haki na mtakatifu wa Mungu. Na kwa maana hiyo tunaona kwamba alikuwa akijitambua, na ndio maana alipokuwa akipita maeneo mbalimbali, mapepo yalipomuona yalipaniki, yalipiga yowe, yalipiga kila saa, tunakujua wewe unani. You see, kuna namna ambayo rafiki ukianza kujitambua kuwa mimi ni haki ya Mungu kwa sababu niko ndani ya Kristo, kwa kuwa nimezaliwa mara ya pili, mimi ni haki ya Mungu ndani ya Kristo Yesu, kwamba nimekuwa haki ya Mungu. Okay, ngoja nieleze kitu kidogo tena hapa, kwa sababu naona hili swala la haki linaleta shida. Na hata kwenye grupu la wanafunzi wa Kristo kila tukiweka somo la haki watu wanatoroka kwenye grupu. Na ni kwa sababu wamefundishwa vibaya. Ngoja nirudie tena. Haki haina uhusiano na tabia njema, ama haina uhusiano na mwenendo wako. Nisikilize vizuri. Haki ni asili ya Mungu ndani ya maisha yako, ndani ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo haki ni asili na uzima wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Sasa utakapotambua na kukubali kwamba wewe sasa hivi una asili ya Mungu na uzima wa Mungu katika maisha yako, then hiyo asili ya Mungu na uzima wa Mungu unasababisha automatically uwe na tabia njema, unasababisha uwe na tabia nzuri. Kwa hiyo wengi wanakosea, wanadhania kwamba natakiwa niwe na tabia nzuri ili niweze kuwa na haki mbele za Mungu. Haki ni asili, unaipata kwa kuzaliwa mara ya pili. Sasa Wakristo wengi wamezaliwa mara ya pili, wana hii asili ya haki na uzima wa Mungu ndani mwao, lakini bahati mbaya hawatambui hivyo kwa sababu hawajafundishwa. Lakini mbaya zaidi, wamefundishwa kwamba uhusiano na Mungu unategemeana na sifa na tabia ama mwenendo wao wa kila siku. Kwa hiyo wanahangaika na tabia alafu wanajikuta wakishindwa kila siku. Ndio maana Bwana Yesu akasema, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake yatakuwa mabaya. Akasema mti mzuri hauwezi kutoa matunda mabaya na mti mbaya hauwezi kutoa matunda mazuri. Kwa nini? Kwa sababu ya asili. Kwa hiyo Wakristo wanavyofundishana tabia njema na kukemea maovu na nini na kuambia watu waache wabadilike, maana yake ni kwamba wanachofanya wanajaribu kunyofoa matunda kwenye mti wa mchungwa, wakitarajia kwamba wakishanyofoa yale machungwa kwenye ule mti, kesho yake wakija watakuta mapapai. Hicho kitu hakiwezekani. Kama unataka mapapai, ng'oa mchungwa, panda mpapai. Kwa hiyo na sisi, ili watu wawe na tabia njema, ili watu wawe na matendo mazuri, lazima kuhakikisha wamezaliwa mara ya pili, wamepata asili ya Mungu na uzima wa Mungu. Sasa kutokea kwenye hii asili ya Mungu na uzima wa Mungu ulioko ndani mwao, ndio tabia njema sasa inaanza kujitokeza. Ndio maisha yenye tabia ya uungu yanaanza kujitokeza. Ndio maisha yenye kiasi yanaanza kujitokeza. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Ndio maisha yenye kiasi, utaua na unakumbuka tuliona Waefeso, sio Waefeso nini, kwenye Tito. Anasema, ngoja nikusomee pale Tito 2:12. Wakati alikuwa anazungumzia kazi ya neema mojawapo. Anasema hivi, anasema hii neema ya Mungu nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi, haki na utauwa. Unaona hiyo kiasi, haki na utauwa. Kwa hiyo lazima uwe na asili ya haki kwanza, ndo utaweza kuishi maisha ya haki. Kama hauna haki, huwezi ukaishi maisha ya haki. Na kwa maana hiyo haki ni asili unayoipata kwa kuzaliwa mara ya pili. Sasa vivyo hivyo na utakatifu. Utakatifu nao unaupata kwa kuzaliwa mara ya pili, hauupati kwa kufanya kitu fulani. Kutokuvuta sigara, kutokufanya uzinzi, kutokuiba, kutokutukana, kutokusengenya, haikufanyi wewe uwe mtakatifu rafiki. Unakuwa mtakatifu kwa sababu ya kuzaliwa mara ya pili, kama ambavyo unakuwa mwenye haki kwa sababu ya kuzaliwa mara ya pili. Sasa unapokuwa umezaliwa mara ya pili, ukafundishwa na kujitambua kuwa mimi ni haki ya Mungu ndani ya Kristo Yesu, mimi ni mtakatifu wa Mungu ndani ya Kristo Yesu, sina hatia, sina mawaa wala lawama, ukakubaliana na huo ukweli. Sasa Roho Mtakatifu anachukua huo ukweli na kuanza kuleta udhihirisho katika maisha yako ya kila siku.
Kwa hiyo katafute ile sehemu ya pili, wiki ya pili tulikuwa tunazungumzia kwamba Bwana Yesu alikuwa anasukumwa, anaongozwa na ufahamu wa haki zaidi. Unasema nimeshasikiliza, kasikilize tena. Unasema lakini nishasikiliza tena, sikiliza tena walau mara 7. Hivi vitu ni vya muhimu sana, na wakati unasikiliza muombe Roho Mtakatifu. Mwombe Roho Mtakatifu, endelea kunijulisha, endelea kunimegea, nionyeshe siri ambazo ziko ndani ya hii neema yako, nionyeshe siri ambayo iko ndani ya kuwa na nini kuhusu haki ya Mungu. Maana kuna haki ya kibinadamu na haki ya Mungu. Kwa nini kanisa limejaa ufahamu wa dhambi? Kwa sababu hawana ufahamu wa haki. Kwa nini kanisa halina ufahamu wa haki? Kwa sababu wanaowafundisha watu hawawafundishi wao wenyewe, hawana ufahamu wa haki, hawajui haki ni nini. Wamegeuza, imekuwa kama kanisa ni kikundi cha maadili. Sio kikundi cha maadili kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo. Ni serikali ya Mungu hapa duniani. Sasa tuyaache hayo. Kwa hiyo leo ama wiki hii basi, baada ya kusema hayo, sasa kwa hiyo okay, ngoja nimalizie kwenye haki hapa. Kwa hiyo maana yake ni natakiwa niwe najikumbusha kila mara kwamba mimi ni haki ya Mungu ndani ya Kristo. Kwa sababu ukisoma kwa mfano, ngoja tukaangalie kidogo. Tuende tuangalie kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 30, sorry, mlango wa kwanza mstari wa 30. Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 30. Anasema hivi: bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, yani kwa Mungu, kupitia Mungu ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Kwa hiyo anasema Yesu Kristo ni hekima yetu, ni haki yetu, ni utakatifu wetu na ni ukombozi wetu. Kwa hiyo unaweza ukaona haki ni kumpata Yesu Kristo, utakatifu ni kumpata Yesu Kristo, ukombozi ni kumpata Yesu Kristo, hekima ni kumpata Yesu Kristo, na nguvu ni kumpata Yesu Kristo. Kwa lazima uwe ndani ya Kristo ndo uweze kupata haya mambo. Kama uko nje ya Kristo, kama hujabatizwa ndani ya Kristo, kuwa ndani ya Kristo, huwezi ukafaidi haya mambo. Ndio maana utaona mwisho wa siku hayategemeani na tabia yako, yanategemeana na imani yako. Ndio maana anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo kila mara basi naposema kwamba, na kwa wale ambao mmekuwa mmesikiza muda mrefu, mmesikia nikifundisha, nimekupa uthibitisho wa mistari kwamba nasema mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, sina hatia, mawaa wala lawama. Kwa nini nairudia tena na tena? Kwa sababu moja, huo ndio ukweli. Mbili, hilo ndilo ambalo Mungu amelifanya kwa ajili yako kupitia Yesu Kristo. Na tatu, hilo ndilo ambalo Roho Mtakatifu yuko tayari kuleta udhihirisho wake katika maisha yako ya kila siku. Na nne, ndio maana unatakiwa ukubaliane na huo ukweli, ukiri huo ukweli, ujikumbushe huo ukweli kila mara, hata kama ikitokea mahali umekosea. Jikumbushe kwamba mimi ni haki ya Mungu, mimi ni mtakatifu, sina hatia, sina mawaa wala lawama. Bila kujalisha umefanya nini. Haijalishi umefanya kosa kubwa kiasi gani, ukishakosea tu immediately jikumbushe wewe ni nani. Otherwise ukiwa na ufahamu wa dhambi zaidi kama ambavyo nilikuonyesha katika ile wiki iliyopita, then hutakaa utoke kwenye hiyo changamoto. Lazima ujikumbushe kwamba hey, mimi ni haki ya Mungu, mimi ni mtakatifu, sina hatia, sina mawaa wala lawama. Okay. Tena nikakuonyesha kitu kimoja hapa. Kwa hiyo ulivyopata haki na utakatifu vinakwenda pamoja. Tuko sawa? Na kutokuwa na hatia wala mawaa vinakwenda pamoja. Nenda kasome Wakorinto wa kwanza 6:11, usome kwenye Wakolosai 1 mstari wa 21 hadi wa 22. Lakini pia nataka tuangalie Waefeso kidogo hapa. Waefeso mlango wa kwanza. Waefeso mlango wa kwanza. Nitaanza mstari ule wa 3 na wa 4. Niruhusu nisome kwenye Biblia ya Habari Njema. Biblia ya Habari Njema anasema hivi: atukuzwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, maana katika kuungana na Kristo ametubariki kwa kutujalia zawadi zote za kiroho mbinguni. Kabla ya kuumbwa ulimwengu, umesikia hiyo? Kabla ya kuumbwa ulimwengu. Kabla ya kuumbwa ulimwengu, Mungu alituteua tuwe wake katika kuungana na Kristo ili, kwa lugha nyingine anasema kabla ulimwengu haujaumbwa, Mungu alituchagua kwa kutuunganisha na Kristo. Kwa kutuunganisha na Kristo.
Kwa kutuunganisha na Kristo. Ili nini? Anasema ili tuwe watakatifu na bila hitilafu mbele yake kwa sababu ya upendo wake. Kwa lugha nyingine anasema sababu ya Mungu kutuunganisha na Kristo, kwa sababu ya Mungu kukuunganisha na Kristo ni ili wewe uwe mtakatifu usiyekuwa na hitilafu mbele zake, ama usiyekuwa na hatia mbele zake. Sasa kumbuka nimekuambia swala la haki na swala la utakatifu vinakwenda pamoja. Swala la kutokuwa na lawama wala mawaa nalo linakwenda pamoja. Kwa hiyo ningeweza nikasoma hivi. Ninaweza nikasoma hivi ule mstari wa 4. Anasema kabla ya kuumbwa ulimwengu, kabla dunia haijatengenezwa, kabla kitu chochote hakijatengenezwa, anasema kabla ya kuumbwa ulimwengu Mungu alikuchagua wewe uwe wake katika kuungana na Kristo. Alikuunganisha na Kristo ili nini? Ili wewe uwe mwenye haki, uwe mtakatifu, usiokuwa na hatia, mawaa wala lawama. Sasa sikiliza kitu hichi. Ili wewe uwe mwenye haki, mtakatifu, au ngoja niseme hivi, hali yako ya wewe kuwa mwenye haki, kuwa mtakatifu, usiokuwa na hatia, mawaa wala lawama, inategemeana na ni matokeo ya wewe kuunganika na Kristo. Sio matokeo ya tabia yako njema, sio matokeo ya kufunga kwako, sio matokeo ya mkesha, sio matokeo ya matoleo yako, ni matokeo ya wewe kuunganika na Kristo. Sasa naunganikaje na Kristo? Umeunganika na Kristo maana yake ni kwamba kabla ya dunia haijaumbwa wewe ulishaunganishwa na Kristo. Kwa hiyo ulipozaliwa mara ya pili, hilo lililofanyika kabla dunia haijaumbwa likawa halisi katika ulimwengu huu wa damu na nyama. Kwa hiyo wewe uliunganishwa na Kristo kabla kitu chochote hakijaumbwa, ama kabla ya anguko la Adamu. Na hilo lililofanyika kabla ya kitu chochote kuumbwa lilikuwa halisi katika ulimwengu huu wa sasa wewe ulipozaliwa mara ya pili. Kwa hiyo sababu kwamba wewe sasa hivi ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia, mawaa wala lawama mbele za Mungu, ni kwa sababu ya kuungana na Kristo. Nje ya kuungana na Kristo huwezi ukawa mwenye haki, mtakatifu, usiyekuwa na hatia, mawaa wala lawama mbele za Mungu. Kwa hiyo anasema kabla ya kuumbwa ulimwengu Mungu alituteua tuwe wake katika kuungana na Kristo ili, muone hiyo, katika kuungana na Kristo ili. Kwa hiyo inaanza kwanza kuungana na Kristo. Tunaunganaje na Kristo? Ilifanyika kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, lakini inakuwa halisi katika damu na nyama tunapozaliwa mara ya pili. Ili nini? Ili tuwe wenye haki, tuwe watakatifu, wasiokuwa na hatia, mawaa wala lawama mbele zake. Sijui kama unanielewa. Sasa Wakristo wengi hawaelewi hili. Kwa hiyo wakisikia Huruma Gadi anafundisha, anasema kwamba wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia, hauna mawaa wala lawama, wanabana pua. Wanasema haiwezekani, hakuna mtu ambaye ni mtakatifu, hakuna mtu ambaye hana dhambi. Sikiliza. Hilo lilifanyika kabla hii dunia haijaumbwa. Ama tungeweza kusema kabla ya anguko la Adamu. Kwa lugha nyingine, kitendo cha wewe kuokoka, kitendo cha wewe kuzaliwa mara ya pili ni matokeo ya wewe kuunganishwa na Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa lugha nyingine, mimi na wewe tulivyozaliwa mara ya pili ilikuwa ni udhihirisho wa kile ambacho Mungu alikifanya kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa lugha nyingine, wakati unazurura hapa duniani kabla ya misingi ya dunia, kabla hujaokoka, tayari ulikuwa umeshaunganishwa na Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Lakini hiyo kitu ilikuwa halisi lini? Uliposikia habari njema sasa, ukakubaliana nayo. Ulivyokubaliana nayo ukazaliwa mara ya pili. Ulivyozaliwa mara ya pili, then sasa hicho kilichofanyika kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kawa halisi. Sasa haya mambo ni muhimu tukayaelewa rafiki. Nimesema nilikazie hili, nilirudie hili watu waweze kuelewa. Kumbuka, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na ukiendelea ukisoma, angalia ule mstari wa 5 na wa 6. Anasema hivi, mstari wa 5 na wa 6, actually hata ukiendelea mpaka wa 7, anasema namna hii. Wa 5 na wa 6 anasema Mungu alikuwa ameazimia tangu zamani kutuleta kwake kama watoto wake kwa njia ya Yesu Kristo. Ndivyo alivyopenda na kunuia. Basi tumsifu Mungu kwa sababu ya neema yake utukufu. Okay, ngoja nisome huo mstari wa 5 kwenye lugha ya Kiingereza. Anasema hivi, alafu nitafafanua kwa Kiswahili. Anasema hivi, anasema having predestined us to adoption as sons by Jesus Christ to himself, according to the good pleasure of his will, to the praise and the glory of his gracious which he made to be accepted in the beloved. Kwa anasema kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu alikusudia, aliazimu sisi tuwe watoto wake. Na ilifanyikaje? Katika kuungana na Kristo.
Katika kuungana na Kristo. Alitukubali, tulikubaliwa na Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu tulikuwa tumeshakubaliwa na Mungu. Haya ni mambo ambayo ni ya muhimu sana. Of course utakuja kuangalia basi tukichambua kitabu cha Waefeso utapenda hiyo. Lakini itoshe tu mimi kusema hapa kwamba lazima ujifunze kuwa na ufahamu wa haki, kwamba wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia, mawaa wala lawama mbele za Mungu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.